Namwona Nick Wambua, ehe, anajiandaa.
Aha, ambaye anajiandaandaa pale. Lakini pale Elgeyo Marakwet, Frida, pia kumetajwa Wesley Rotich ambaye amechukua kile kiti cha ugavana kwa chama cha UDA.
Naam.
Mpinzani wake wa karibu Anthony Chelimo alikuwa nambari 2. Kipchumba Murkomen amechukua kiti cha useneta.
Naam.
Alex Tolgos alikitaka kiti hicho lakini akakikosa. Kumbuka ndio alikuwa gavana katika eneo lile. Wengi, baadhi ya wale magavana wachache ambao walitoka juu wakashuka kuchukua viti vya chini, lakini wakamwagwa kama mtama unavyomwagwa mbele ya kuku wengi.
Naam. Haya, wacha tuone kama mtama pia utamwagwa mbele ya kuku wengi huku Eldoret, kwa sababu namuona Nick pia kuna watu wengi.
Ehe.
Sisemi wao ni kuku, washakum si matusi. Nick, usukani kwako.
Asante sana Frida na Lofty. Bila shaka kama mlivyotaja ni kwamba niko hapa mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Tumekita kambi tangu siku kabla ya uchaguzi mkuu kufikia sasa, wakati ambapo shughuli zimefungwa katika vituo vya kupiga kura hadi kupiga hesabu zake. Shughuli hiyo tumemaliza asubuhi ya leo alfajiri, kisha nikaenda nikajipa usingizi kidogo, nikarejea hapa niwafahamishe watazamaji wetu leo pengine ni mambo yapi ambayo tumeyakusanya wakati ambapo walikuwa wanaokota usingizi kidogo nyakati za usiku. Na kama ilivyo kwa sasa ni kwamba gavana mteule wa kaunti hii ya Uasin Gishu ni Jonathan Bii, anafahamika kwa jina Koti Moja, jina ambalo anasema kwamba alipewa na wapinzani wake wakati wa kampeni, na hivyo basi akalitumia jina hili kujitafutia umaarufu, manake lilikuwa linahusiana na bottom up, mkipenda mahasla. Jonathan Bii alipata kura 214,000 na 214,036, akimpiku mwenzake ambaye ni Bwana Buzeki ambaye alipata kura 12,000, kundadhi 100,027 na kura 13. Naam, bila shaka ikiwa wa pili katika kiti cha seneti ni kwamba mtazamaji, Jackson Mandago ambaye amekuwa gavana kufikia sasa alipata kura zaidi ya 252,000 na akijinyakulia ushindi katika kiti hiki cha useneta. Alifuatwa na huyu bwana ambaye anaitwa Robert Kemei nadhani, naam, ndio alipata kura 94,875. Lakini cha kushangaza zaidi katika kaunti hii ya Uasin Gishu ni kwamba mwakilishi wa kike ambaye amechaguliwa kwa mara nyingine tena Bi Gladys Boss Shollei amejinyakulia ushindi wa kiti hiki mara tena kwa kura 292,152. Na katika hesabu zetu ni kwamba siku ya jana tulijaribu kupiga hii hesabu na tunaonekana kwamba katika kaunti hii huenda Boss Shollei amepata kura zaidi kuliko kura ambazo amezizoa naibu rais William Ruto katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Manake tukipiga hesabu zetu tunaona kwamba naibu rais huenda ameokota takriban kura 250,000 na ikilinganishwa na Boss Shollei ambaye amepata na 92. Hivyo basi kuoneshana ni uungwaji mkono. Anasema kwamba huyu binti ama huyu mama Bi Gladys Shollei huenda ana ushawishi mkubwa na ana uwezo wa kumtetea naibu rais William Ruto katika majukwaa mbalimbali, na hivyo basi walihitaji kumpa hii nafasi ili kuwa mbele. Na kando na matokeo haya ni kwamba wanachosema ni kwamba hawatafanya sherehe kufikia sasa, manake hapa panajulikana kama Silverline, nchi ambayo iko hapa, na wanasema kwamba ni sherehe ambayo watakuwa niandaa baadaye, wanamsubiri naibu rais William Ruto atangazwe, kisha kila kiongozi ambaye ameshinda katika nafasi yoyote basi watakuja hapa wote, manake hili ni eneo ambalo naambiwa kwamba maamuzi yote ya siasa katika kaunti hii yanafanywa. Iwapo unataka kuwa kiongozi katika kaunti ya Uasin Gishu lazima uje hapa Silverline, na bila shaka midahalo ambayo huwa inaandaliwa hapa ya kisiasa huwa inaweka uwanja mzuri wa kiongozi yote ambaye anataka kufanya ama anataka kuzoa ushindi. Na hivyo basi wanasema kwamba vile vile sherehe ni hivyo hivyo. Mandago jana akasema kwamba hawatafanya sherehe zozote hadi pale naibu rais William Ruto atakapotangazwa, iwapo atashinda urais. Iwapo basi atashinda, sijui kama bado sherehe zitakuwa ama itakuwa namna gani. Hebu nizungumze na wakazi hapo, niambie matarajio yao na pengine hisia zao ni zipi baada ya uamuzi huo ambao ulitangazwa alfajiri ya siku ya leo, Mandago kushinda useneta, Koti Moja kushinda kiti cha ugavana. Bana, nyie mmepata gavana mpya Jonathan Bii na mkapata seneta ambaye amekuwa gavana, Shollei amebakia. Hisia zenu kuhusiana na swala hili ni zipi pengine?
Shukrani kabisa Alpha, tushukuru mwenyekiti wa uchaguzi ambaye ni Wafula Chebukati.
Hisia zako ni zipi kaka kuhusiana na ugavana wa kaunti ya Uasin Gishu?
Hisia zangu siko sawa, ni furaha riboribo, lakini kwa sasa hatutapata kuonyesha manake kule juu ya. Twataraji matokeo ya rais kwanza ipate kutolewa, ndiposa tupate kusherekea shangwe, nderemo na vifijo, ndiposa vianze kupaa angani. Lakini kwa sasa hivi tumeshikilia na kuzificha kwenye mioyo, manake babetu wa jiji la mabingwa bado hajatangazwa kuwa ni mshindi.
Bado hajatangazwa. Aha. Kaka, unaitwa nani? Hisia zako ni zipi?
Tunashukuru sana kwa sababu tumefanya uchaguzi ambao imekuwa mzuri sana, tumefanya na amani, na tunashukuru kwa sababu watu walijitokeza kwa wingi sana. Kwa sasa hivi gavana wetu ambaye amechaguliwa sasa, ambao sisi watu wa Uasin Gishu tumemchagua ni Jonathan Bii, na tumefurahi sana kwa sababu Jonathan Bii ako na umaarufu na ako na ushawishi mwingi sana na
Asante. Hata tumalizie hapo tupate hisia za wengine. Kaka, hebu niambie waitwa nani wewe na pengine unatarajia nini gavana Bii afanye nini katika uongozi wake miaka 5 ijayo?
Mimi naitwa Bethwel. Matarajio yangu kwa gavana, mimi naitwa Bethwel, matarajio yangu kwa gavana ni aendeleshe malengo yenye Mandago alikuwa ameyatekeleza.
Rudi kidogo tumuone Bethel.
Pia kwa hii Uasin Gishu ni cosmopolitan, so tunatarajia maendeleo itakuja iwapo rais mteule kama Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto atashika.
Asante. Njoo hapa mzee, njoo mzee. Songa kidogo tumpishe mzee. Amevaa koti lingine, sijui Supreme Court ndio hiyo ama ni nini? Mzee, hebu niambie unaitwa nani na matarajio yako ama hisia zako kuhusiana na jinsi IEBC ilivyoendesha uchaguzi maeneo haya, manake tumefunga tayari. Umeridhishwa ama umependezwa?
Yes. Majina yangu naitwa Chomba Koech. Mimi ni mwenyeji wa hapa Uasin Gishu. Sasa sisi tunasema asante kwa sababu sisi tumepata mteule mwingine kama huyo Chelele, na sasa tunaona kwamba tutakaa vizuri, sababu tunajua kwamba ule ambao aliondoka alikuwa anaitwa Mandago, yeye alifanya kazi mzuri sana mpaka wakati sasa saizi yeye ni senator, na ninaamini ya kwamba ikiwa huyu Jalil akifuata vile tunapo afanya kazi vile Mandago alipofanya, hakika tutaona hapa Uasin Gishu itainuka na tutakuwa na furaha tele. Mimi sioni
Nini kilikupendeza katika uongozi wa Mandago?
mambo ya Mandago ambao kiongozi ya Mandago wakati tulimchakua, hakika kitu ya kwanza mimi nikiwa kwa hii miaka yangu, wakati ule light rail kwanza ilikuwa chafu sana, tulikuwa tukienda light rail unakuta wameweka ukuta, wamefanya nini.
Asante. Unafurahi ukuta ambao ulioko na Mandago. Njoo mama, njoo kidogo binti. Kwa haraka. Sekunde 30, sekunde 30. Naambiwa kwamba tutakuwa tunaongea nawe baadaye kidogo ili tuweze kupata wenzangu ambao wako sehemu mbalimbali. Bila shaka mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo. Tuko hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, tutakuwa tunafuatilia mengi kwa mengi kwa kina zaidi. Hapo baadaye mwendo wa saa 1 tutakuwa tunakuletea taarifa ambayo tumeiandaa asubuhi ya leo kuhusiana na matokeo ya siku ya jana hadi kufikia asubuhi ya leo kuhusiana na viongozi ambao wamechaguliwa katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Kwa sasa narejesha usukani kwa Golofti Matambo na Frida Mwaka.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Nick Wambua huyo. Labda baadaye tukipata fursa tutarudi kwako, angalau pia huyo mwanadada ambaye ulikuwa umemuita azungumze aweze kupata fursa. Namwona hapa Mwitiri.